Ke, Doto, mbona siku hizi hatuonani jamani? Yaani tunapishana tu hivi humu ndani. Jana ulikuwa naambiwa sijui jana ulitoka sijui nini, yaani sikuelewi kabisa.
Jamani Dati, kwani mimi ni mtoto au? Ila wewe, jana nilitoka naenda kwa boyfriend wangu. Mbona jana nilirudi? Nilirudi tu, hakuna hata shida.
Unajua mdogo wangu, nakujua vizuri. Ehe, nakujua vizuri. Nipe mrejesho. Umeishia pili swala lako wewe na bwana Dani, au umeshaanza kutoka naye? Maana nina wasiwasi na wewe, yaani nina wasiwasi na wewe kama 90% hivi, maana sikuelewi kabisa siku hizi.
Dati, unajua nachelewa kazini eh? Yaani sema tu unapenda umbea, unataka nikupe mrejesho, imekuwaje, sijui nimekwama wapi, sijui nilifikia wapi bwana. Mimi nikwambie tu ukweli, mimi niliamua kuachana naye mambo ya Dani kabisa. Yaani kwa sasa hivi mimi yani na Dani nimemwachia Kurwa, ndo hivyo. Kwa hiyo mimi na Dani hapana, kwa kweli nimeweza, nime move on saizi na maisha yangu, wala simuwazi tena. Yani kifupi ndo hivyo dada. Afu dada, nachelewa kazini, Tutaongea baadaye bwana. Yaani hapa yenyewe Kurwa ashaniacha. Vipi shoga yangu, na wewe ndo unaingia nini? Maana tumechelewa. So kitoto
Doto, mbona mimi nilikuwa muda mrefu nimetoka tu nje mara moja, labda ndo umechelewa, lakini mimi eh? Afu mbona ndugu yako kawai muda mrefu? Kurwa kawai, leo ulikuwa una dharura gani? Mbona umechelewa kazini hivi?
we, mambo ya kuchelewa achana nayo bwana, si unajua tena. Ehe, niambie vipi, bosi kashaingia? Maana nataka nikaonane naye sasa hivi, kuna kazi alinipa sikumaliza. Sasa nataka nikaonane naye anielekeze, yani kuna mahali nilikwama.
Boss Dani ameshaingia. Mbona amewahi muda mrefu? Nadhani ndugu yako yupo naye kule, amemuita na amekaa muda mrefu kweli. Kwa sasa hivi atakuwa na Kurwa.
Huyu Kurwa naye jamani, mapenzi hadi ofisini. Yaani akifika tu anakimbilia kwa Dani. Ah, nao
Mapenzi dada ni kikohozi, hayafichiki. Wale ni wapenzi, lazima wakaonane, wasalimiane, mahagi, makisi. Mbona mambo ya kawaida hayo? Sasa umekasirika na nini ndugu yangu?
Ninachomaanisha ni kwamba kwa nini wanaendekeza mapenzi yao na kazi eh? Sina maana nyingine. Hapa ni kazini, hapa ni ofisini, lazima waheshimu taratibu na ofisi eh? Sio kujiendekeza eh? Mapenzi kazini eh, wewe kila mtu na mpenzi wake. Tukisema tuendekeze mapenzi hapa itakuwaje sasa hivi? Ha, we vipi na we naye
Okay. Ngoja niingie zangu ofisini bwana.
eh, ndugu yangu, nasikia ulikuwa kwa bosi eh, asubuhi asubuhi nakwambia mapenzi tena. Umefika tu ofisini ushaenda kwa bosi eh, huko umeenda kufanya nini huko?
We naye unakuwa kama mtoto bwana. Mtu na mpenzi wake akionana kuna nini kwani? Kuna shida gani? Ndiyo, nimeamka asubuhi, nimefika ofisini, sijaonana na mpenzi wangu tokea jana, nimeenda kumsalimia. Ndio hivyo. Hakuna cha ziada jamani. Au si unajua tena mapenzi eh? Penzi ni kama kikohozi dada, halifichiki. Lazima nikamsalimia mpenzi wangu. Kwani kuna shida jamani?
Jamani, shida itoke wapi? Mimi kwa tunataka nijue, maana nimekutana na chaombea hapo nje. Namuuliza kama bosi Dani kashafika, nataka nikaonane naye, kuna kazi nataka kanielekeze. Eh? Ananiambia kwamba upo huko, nikajua he, kutoka leo sio leo wala kesho. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama umeshatoka, mimi nami niende.
Akanielekeza hiyo kazi.
Hamna shida pacha, unaweza ukaenda tu, nishatoka, nishamalizana naye.
Mpenzi, mambo, nimekumisi sana jamani. Yaani nilikuwa natamani tu pakuche nije ile ofisini nije nikuone mpenzi wangu. We? Acha. Hujui tu ni jinsi gani nilivyokumisi.
Oh, kweli?
Jamani, kweli sasa unanijibuje tu hivyo eti oh kweli na kusema kwamba na wewe umenimisi jamani au unipendi? Afu kingine mpenzi. Hivi nishakwambia, yaani ukivaa hivyo unapendeza, yaani umependeza sana. Suti inakupendeza sana mpenzi wangu.
Oh, mpenzi, usinifikirie vibaya. Asante kwanza. Unajua, yani wewe ndo wa kwanza kuniambia kwamba napendeza. Asante sana. Nimekumisi pia, unajua siamini kabisa kama kweli umenimisi au unanitania. Maana jana tulikuwa wote, alafu kingine mimi nimekumisi kuliko unavyofikiria, yani nimekumisi sana sana.
We, usiniambie hivyo. Kwa mambo ya jana. Yaani utanifanya sasa hivi hapa ni jamani, au tuonane tena leo. Fanya mpango bwana, chekecha chekecha, tuonane tena na leo.
Oh, nitakushtua sasa. Hakuna shida. Ngoja nitaangalia mpango wa kukutana. Ila raundi hii inabidi tuwe makini. Inabidi tuwe makini sana. Wewe nitakushtua kabla hujaondoka, utakuja ofisini mara moja nikupe mchakato mzima utakavyokuwa.
Jamani mpenzi, ndio maana nakupenda. Jamani. Hujui ni jinsi gani nilivyo na furaha. Haya, mimi mwenyewe nitaangalia, nitamsoma kwanza Doto. Nimwangalie kwanza ana mishe gani. Nitajua kwamba leo anataka kuonana na wewe or not. Nitakushtua pia hata mimi. Kwa hiyo usijali, nasoma mazingira, kila kitu kitakaa sawa.
Hivi we kurwa. Ehe. Ngoja kwanza niongee taratibu asije akanisikie kabisa huyo ndugu yako. Hivi unamuelewa kweli ndugu yako wewe? Yaani mimi nakuona tu. Nakuona tu umerelax. Kuwa naye makini, usimwamini kisa Doto. Doto ni binadamu. Howe, shauri yako. We naye ushaanza maneno yako. Doto kafanyeje? Kafanyeje bwana? Hem, niambie. Kwani unahisi nini? Mbona mimi naona kila kitu kiko tu sawa. Hamna chochote. Kuna nini kwani? Aka jamani. Nimeinua mikono juu. Sitaki nje nionekane mnafiki bure. Niingilie mambo tena ya matwini. Ila kwa ushauri naomba umchunguze ndugu yako mwenyewe, muangalie. Mimi simuelewi. Wewe jua tu mimi simuelewi basi. Siwezi kuongeza neno, siwezi kupunguza neno. Wewe jua tu mimi simuelewi. Mchunguze mwenyewe. Msimkanikamate uchawi bure. We naye ndio maana nakutaga mbea ofisi. Umekalia tu umbea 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 umbea. Ah, bwana Doto ana shida. Mimi namwamini sana, yule ni pacha yangu. Yaani namwamini sana, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo bibi, kaa hapo tulizokomwe. Umesikia? Acha kutuchonganisha. Aya mwaye, asante mwaye, mimi mbea ofisi, ila siku moja utakuja kunikumbuka.